Solo katika sehemu nne inazidi kusonga mbele na the king himself. Wakaja na ile maiti mpaka upande wa pili pasipoweza kufahamika moja kwa moja ni wapi. Marco anafuata anachoweza kuambiwa, vuta vuta hiyo maiti. Vuta, mimi nakamata miguu.
Ancora.
Kidogo tena.
Mettiamolo qua dentro.
Aya, tuitupie huko ndani.
Vai.
Waitupie hiyo maiti huko ndani. Marco hajui chochote. Kajua imetupwa hapa tu kwa kuweza kuhifadhiwa, hakuna shida. Kumbe hajajua.
Ulisse!
Ulisse!
Non dai fame!
Huna njaa? Kumbe maiti imetupiwa nguruwe na nguruwe wanatafuna kila kitu. Hu. Hapo ndo Marco akachoka kwamba watu ni makatili. Alishtuka angali ni polisi. Unyama gani huu? Binadamu anatafunwa na nguruwe. Na hii kauli nakumbuka alimwambiaga Adili kule Roma. Unapoikosea familia wanabadilisha diet kwa pigs. Ikabidi wasepe. Bruno akimwambia Marco nifate. Ai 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 ai. Hiyo ni sehemu ya nne. Wanaita Solo the Mafia Undercover. Miro biashara yake ikaisha, msaliti, kumbe aliwauza. Sasa kamleta kwenye mti mmoja mkubwa sana. Kavuta jani moja, kalipiga moto, tupo huko.
Io ti brucio, Miro.
Nishamchoma Miro, mwanaharamu na ni msaliti.
Quando ero piccolo venivo sempre qui.
Kipindi kijana nilikuwa nakujaga hapa.
Prima ci passavo.
Kuna mtu alikuwa ameweza kukatizaga hapa.
Mi è sempre piaciuto quest'albero.
Huo mti nilikuwa nikiweza kupenda sana. Hii ilikuwa ni kama kampuni yetu yani.
Il tronco.
Ile tronka pale, yule ndio kiongozi wa kampuni, yani inamaanisha ni babangu.
I due rami grandi che partono.
Zile mbili pale, zile big branch, kuna accountant pamoja na mwalimu.
I rami più piccoli, i picciotti.
Na ile moja ndogo ni pixioti. Ila maua ya huu mti ni kama heshima kwa mwanaume.
Si sta bene qua.
Hapa ni pazuri sana. Yaani kautolea mfano huu mti kama vile kampuni. Marco akatoka akaja zake huko upande wa pili. Kilichoweza kutokea kilimtisha kweli. Hofu amechanganyikiwa. Alihitaji kinywaji wanaweza kukiita Amaro. Kapatiwa. Akiwa hapa alifanikiwa kuweza kumwona Barbara.
Hanno ammazzato Santo Miro.
Wamemuua Santo Miro. Ndo nani?
È il contatto dell'Ucraina.
Mtu aliweza kuwasiliana na Ukraine.
Hanno fatto sparire
Na mwili wake tayari ushaweza kupoteza. Kachoka.
Tu stai bene?
Uko salama? Agata alikuwa akipita kwenye ile eneo na marafiki zake, alimuona jamaa. Samanini kidogo nakuja.
Qua.
Bruno akakupatia ofu ya nusu siku nini? Kacheka.
Mi do una sigaretta.
Nipatie sigara. Barbara akaamua kusepa zake. Ishi yote itaki kuvuja. Lakini Barbara ana wivu. Bruno akakwambia usivute sigara. Kachukua pakti, kana kiburi. Chukua fegi yake moja akasepa.
Anaendelea na uchunguzi wake juu ya hii familia ya Corona. Huyo ndo Bruno Corona, alafu ndo babake, na huyo ndo Agata. Familia imekamilika, ila mamake inasemekana kwamba alipoteza maisha. Baada ya kupoteza maisha, naye alikuwa na matatizo yake, kaacha shule, akaacha kila kitu. Mama anatengeneza bike hapa, maana aliambiwa itumie kama anataka. Usafiri mwepesi wa chapu, popote pale unapenya tu. Kaiwasha. Bruno akafika.
Oh Marco!
We Marco!
Marco!
Marco! Kwa ski.
Sistemasti.
Ushatengeneza ndo manake.
Questo è per te.
Hii ni kwa ajili yako. Vipi wazee, kuna party?
Più o meno.
Inaweza ikawa ni zaidi ya party, lakini hapana, ni mazishi. Samani.
Piacersi.
Una haja?
È morto Don Domenico Gargano.
Domenico Gargano ameweza kupoteza maisha. Ilimchukua muda mrefu, lakini mwisho ndio hivyo, kifo kimemchukua.
Devo venire pure io.
Kwa hiyo na mimi nataka kuweza kuja kwenye hayo mazishi.
Don Domenico Gargano.
Domenico Gargano, huyu mtu ni mdhamini.
Ora arriveranno i malo giorno, Marco.
Muda mbaya unakuja sana Marco.
Che avremo.
Twende na tukaangalie ni yupi wa kuweza kumwekea umakini.
Vestiti.
Vaa mavazi tusepe.
Stiamo a casa.
Na kusubiria hapa. Kuna mtu anamuita Doni Dominici Gargano. Hiyo ni familia nyingine. Sasa jamaa anakuambia huyo ni mdhamini. Mdhamini kivipi? Anaamini wakati mbaya unakuja. Hizi siku zimekuwa za kipuuzi kweli. Watu wakawa wanatoa heshima kwa huyu mzee aliweza kupoteza maisha, wanaweza kumuita Dominici Gargano. Hii ni familia nyingine kubwa tofauti na familia ya Corona. Zinaheshimika sana hapo. Ndani ni kilio. Vincenzo, nadhani unakumbuka, ndio mtu wa mwisho kuweza kuzungumza na Dominici. Na Vincenzo Corona aliambiwa kwamba huyu ndio babake, kitu ambacho hatukuelewa nini kilichoweza kuendelea zaidi. Kwa hiyo huenda kuna undugu kati ya Vincenzo pamoja na Nuzzo, mtoto mzee wa kwanza. Don Anthony naye alitoa heshima yake. Wakati huo Bruno naye ndo anatimba. Yuko na Marco na kijana yake mmoja. Picha zinapigwa. Wakina Barbara ni wako hapa, bado wanazidi kuendelea na uchunguzi wao. Kwa kila anaweza kuingia hapa. Nuzzo kapeana mikono ya heshima ya mtoto mzee.
Quello all'ingresso è
Wanamuita Nuzzo Gargano. Ibada ya Baba yetu uliye mbinguni ikawa inaendelea pale.
Vieni di sopra.
Njoo juu na wengine. Ndivyo Nuzzo alivyomwambia Bruno.
Te la porto.
Wewe nisubirie nje. Yaani Marco amsubirie nje. Kuna mazungumzo private hapa.
Marco sta uscendo.
Marco ametoka nje mwenyewe, wengine wako wapi?
Wale kule juu.
Ci avevi visto giusto, eh?
Upo sahihi.
Aspettiamo a dirlo.
Tusubirie tujue nini kinachoweza kuendelea hapa.
Vuoi?
Unataka moja? Agata kakutana Marco.
Ora non ce ne andremo finché...
Hataweza kuondoka mpaka baba yangu na kakangu watakapoweza kuacha kuongea. Unajua siku zote iko hivi, mazishi au ndoa ni sawa tu. Wanawake hujikusanya upande mmoja na kulia na wanaume hujikusanya upande mwingine na kuzungumza. Sasa kwa nini wewe ni mwanamke na uli?
Io sono quella strana.
Mimi ni mmoja wa ajabu sana. Ilo siseme kabisa kwamba ni mpumbavu.
Mio padre a insegnarmi la buona educazione da femmina calabrese.
Baba yangu alitaka kuweza kunilelea niweze kuwa mzuri. Sasa nini kilichoweza kutokea? Macho yalikuwa chini na mdomo aliweza kufunga. Unajua kwanza ni baba, wa pili ni mume. Umeona wale wawili pale, Angelica pamoja na Silvia wa Spaleno, huyu mwingine ni wa Gargano.
Gargano hanno la mia
Wana umri mmoja na next summer wataoana.
per rafforzare.
Kwa hiyo Spalone pamoja na Gargano zitaungana.
Te l'ho detto.
Nishaweza kuambia tayari kutokana na tabia yangu, kwa sababu alimuuliza vipi wewe hutaki kuolewa?
Che
Kaambia hata babangu hilo swala alizungumziaje. Naamini hakuna mwanaume anaweza kutaka mwanamke anaweza kuzungumza sana.
Certe cose devono cambiare.
Hii yote ni heshima Doni ambaye anahitaji kuweza kupotea. Alafu sizungumzi naye, subiri kwanza.
Mio figlio siamo una cosa sola.
Mwanangu na mimi ni kitu kimoja.
E va bene, parlo con tutti
Nazungumza kwa nyinyi wote pamoja na Doni Vincenzo hapa.
molti, giusto? Il porto è una ricchezza per...
Hii bandari iko katika ardhi yetu.
Devono essere...
Kwa hiyo kama ni profit ni lazima tuweze kushare na familia zingine. Anaambia upuzi gani nusu unaweza kuzungumza unielewi? Tumewekeza kwenye hii bandari kwa miaka 20. Leo mnataka share? Mpole.
Che restano quelli fatti
Agreement iliweza kutengenezwa na baba yako
famiglia.
kwa lengo la kuhitaji amani iwepo.
Il porto è de nualtri.
Hii bandari imetokea kwetu Nuzzo, haikuhusu, huna share yote.
E che deve dire? Le mie stesse parole.
Vincent, ina maana kwamba hutaki kuzungumza lolote? Akaambia ataongea nini zaidi ya kurudia maneno niliweza kuyazungumza? Baba yangu atakutafuna. Unajua kwanza alishaweza kuchoka na vita. Hata mimi mwenyewe huwezi kunitisha kwa hilo, kwa sababu nimeweza kupita vita vingi na bado naishi.
Sta pronto. Comunque, oggi è un giorno
Leo nafikiri ni siku ya mazishi, tusileteane shida. Nimekuja hapa kwa sababu namheshimu sana baba yako na Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Amen. Ila haya maneno yako unaweza kuyazungumza leo, unawezekana kuweza kuyasahau, lakini kesho ukayakumbuka na kujutia.
ti pentirai di quello che hai detto. Manina.
Tondokeni.
Andatevene.
Nendeni tu.
Andatevene.
Nendeni. Inaonekana familia ya Gargano na yenyewe pia ilikopo na share kwenye hiyo bandari inaweza kumilikiwa na Corona. Sasa hii inaweza ikawa ni vita kwa sababu Nuzzo naye alitaka share, yani profit waweze kushare. Agata, twende. Shangaa watoto wanaondoka kwa wakati mmoja. Tupa na hiyo sigara. Twenzetu, heshima tushaweza kuitoa, ni wakati wa kusepa. Vita ya mali inakuwaga na mziki. Sasa sijajua kwamba babake na Nuzzo naye pia aliweza kuwekeza kwenye hiyo bandari. Lakini jamaa wanasema wamewekeza zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo bandari ni ya kwao. Hakuna share mtu wote, hakuna kugaiwa upande wowote. Nuzzo akavunga. Ndio maana alimwambia Vincenzo huna cha kuzungumza, ina maana kwamba Vincenzo naye pia anaelewa kwa sababu kweli mtu tusilishi za kuambiwa. Anaambia siku nilikuwa nikiweza kuisubiria lakini sio namna hii. At least mwili wa ule mzee pale bado una joto.
Il lavoro la piena con...
Bandari iko ndani ya Tauro.
Oggi dobbiamo essere...
Ni lazima tuweze kuwa waelewa zaidi.
Cambiamo per...
Inabidi tuweze kubadilisha routes, surveillance kwa sababu ya ulinzi. Kipi kitafuata zaidi? Nadhani tusonge na sehemu ya 5 itatupa majibu. Mwisho katika sehemu ya 4.